Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, ebana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Majanta Online TV? Kama ni kwa mara ya kwanza unatufuatilia, basi usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tunakusogezea. Leo niko hapa kwa ajili ya kuweza kusogezea story kuhusiana na kikosi cha timu ya Real Bamako ambayo inapatikana kule nchini Mali, nyumbani kwa kina Djigui Diarra, kina Screen Protector. So na mlinda mlango wa Young Africans huyu ni timu ambayo inatokea nyumbani kwao Real Bamako, na leo mapema kabisa alfajiri wameweza kushuka jijini Dar es Salaam, ikiwa na maana nchini Tanzania, ambako kubwa zaidi ni kuja kuwavaa wananchi Young Africans katika mchezo wao wa marudiano kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo utakaochezwa hapo tarehe 8, yani ni siku ya Jumatano hiyo, mchezo ukipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa pale majira ya saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kwa namna hiyo basi wachezaji kadhaa wamekwisha ambatana na timu pamoja na benchi la ufundi na tayari wamekwisha wasili leo kwa ajili ya maandalizi makubwa kabisa. Ikumbukwe Real Bamako katika msimamo wao kwenye kundi wako nafasi ya mwisho kabisa wakiwa na alama 2, na hizo alama 2 katika michezo yao mitatu ambayo Real Bamako ameweza kuicheza. Mchezo wa kwanza wakicheza na TP Mazembe ya kutokea kule DR Congo na wakikubali kupigwa goli 3-1, mchezo uliomalizika salama kabisa. Lakini mchezo wa pili walienda sare na US Monastir ya kule nchini Tunisia, mchezo ambao ulienda sare ya 1-1, na mchezo wa tatu ni mchezo ambao walicheza na wananchi Young Africans, wanakubali kutoa sare katika dakika za mwisho kabisa, dakika za usiku, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya 1-1. Hivyo mchezo mwingine ni mchezo utakaochezwa hapo tarehe 8 na vijana wa Real Bamako wakijaribu kuzisaka alama tatu katika dimba la ugenini, pengine watafanikiwa au mambo yatakuwaje? Ni moja kati ya stori ambazo zimeendelea pia kusogea, lakini pia zimeendelea kutikisa na kugonga vichwa vya habari za kimichezo siku ya leo. Kikubwa endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata taarifa zote ambazo tunaendelea kuzisogeza kupitia Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.